Fungua nami katika kitabu cha Isaya. Isaya sura yake ni ya 31, mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 3. Tusome mistari mitatu tu pale. Isaya sura yake ni ya 31, mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia yangu inasema hivi: Ole wao wale waendao Misri kuomba msaada, ole wao wanaotegemea farasi, wanaotegemea wingi wa magari yao ya vita, na nguvu za askari wao wapanda farasi, nao hawamtegemei Mtakatifu wa Israeli, wala hawamwombi Mwenyezi Mungu shauri. Mungu ni mwenye busara na huleta maangamizi, hubadilisha tamko lake, ila yuko tayari kuwakabili watu waovu, kadhalika na wasaidizi wa watenda mabaya. Yaani anataka kabili waovu na wale wasaidizi wao. Mstari wa 3, sikiza kwa makini. Wamisri ni binadamu tu, wala si miungu. Farasi wao nao ni wanyama tu na si roho. Mwenyezi Mungu akiunyosha mkono wake, taifa linalotoa msaada litajikwaa na lile linalosaidiwa litaanguka. Yote mawili yataangamia pamoja. Bwana, tutasema ni asante kwa neno lako. Na katika himizo asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, nikawa natafakari tu kuhusu andiko hili. Na katika kule kutafakari nikawazia, maana naona pale katika mstari wa 3, maandiko yanasema pale katika mstari wa 3 kwamba Wamisri ni binadamu tu, wala sio miungu. Wakati mwingine katika maisha tumetishiwa na mambo kadha wa kadha, mpendwa msikilizaji. Kuna mambo ambayo yametusukuma, kuna hali ambazo zimetupeleka, kuna watu ambao wametupangia maovu, kuna uoga tunao kwa sababu ya maneno ya watu. Kuna mtu ambaye unanisikiliza sasa hivi, labda kuna mtu alikutishia maisha, labda unajua kwamba mimi siwezi faulu katika maisha haya kwa sababu ya hivi na vile. Yaani kuna mtu tu alikutishia, kuna hali tu inakutishia, unashindwa utafaulu vipi katika maisha, na kisa na maana ni mtu fulani mahali, ni binadamu fulani. Wacha nikwambie, Wamisri ni watu, kwa hivyo hata hao ni watu. Unajua katika nchi yetu ya Kenya watu wafika mahali unapata kwamba tuna watu wanakosa kulala, wengine usingizi, kwa sababu wako katika maeneo ambayo ni hatari. Kwa sasa hivi tumepata habari kwamba kuna mpango, kuna tishio kwamba wana kikundi cha Al-Shabaab wana nia ya kuvamia taifa letu la Kenya. Wana nia, na haswa hapa jijini Nairobi. Kuna mmoja alikuwa ametoa unabii, vile vile pia mataifa pia ya kule ng'ambo wametoa zile travel advisory na tishio kwamba huenda mambo huenda. Lakini kila ambacho najua ni kwamba hata hao wana Al-Shabaab kama wanasikia, hata hao ni wanadamu, si Mungu. Unajua, tunapoangalia kwenye maandiko wakati mwingine of course sisemi kwamba tusichukue tahadhari, sisemi tufanye hivyo, lakini nataka tusiwe na uoga, kwa tujue kwamba tunaye Mungu aliyewaumba hao, tunaye Mungu ambaye ana uwezo wote. Do you know it is somehow, nisemeaje, ni jambo ambalo wakati mwingine si la kuridhisha. Kwa nini? Kwa sababu unapata tunaamini Mungu kutuponya magonjwa ambayo ni magonjwa sugu, lakini ukipatwa na ugonjwa kama wa homa humwamini Mungu. Unajua hii itachukua tu siku 3 itaisha. Mwingine anasema ni headache tu, nikilala nipumzike itaisha. Yaani huamini Mungu anaweza akakuponya. Huamini Mungu. Kuna magonjwa unaaminia Mungu, kuna mengine unaamini hii Mungu hawezi. Mpendwa msikilizaji, nikwambie Mungu anaweza yote. Kwa hivyo ripoti ambayo ulipata kwa daktari, daktari ni mwanadamu tu. Huyo ni mwanadamu, lakini Mungu ana msimamo wake. Mungu ana vile ambavyo ametupangia. Kwa hivyo popote pale ulipo, kuna yale Mungu amekusudia kwa ajili yetu. Kwa hivyo usije ukakata tamaa, usije ukavunjika moyo kwa sababu wanadamu wamesema. Ni wanadamu tu. Mimi naweza sema kitu, mimi ni mwanadamu tu, lakini kuna kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yetu, mpendwa msikilizaji. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kujuza asubuhi ya leo kwamba usikate tamaa, hata wale ambao wanapanga kuangamiza. Kuna mtu ambaye anasema, Victor, hujui kwetu familia wamepanga njama kunihusu. Kuna watu ambao hata ukinunua gari huwezi enda nalo kwenu shago. Kisa na maana ni kwa sababu kuna watu wamekupangia. Hao ni wanadamu. Kuna wakati fulani taifa la Israeli, wana wa Israeli walipanga kuvamiwa, na waliopanga kuvamiwa na maadui zao, Hao maadui wakatokea kule, jeshi kubwa likatokea kule. La ajabu ni kwamba mtumishi wa Mungu kwenye maandiko pale akaomba tu, na hao jamaa wakapata kuchanganyikiwa tu, wakawa vipofu tu, hawajielewi. Kushtukia hivyo wanagutuka, wamefunguka macho, wanagundua kwamba tuko katikati ya jeshi la Israeli, hatuna pahala pa kwenda. Yaani unapoamka hivi unajipata uko katikati ya adui, unashindwa, je, itakuwa kuwaje? Kwa hivyo nawe pia nakujuza hivi mpendwa msikilizaji, hao ni wanadamu. Wanaokupangia njama hao ni wanadamu. Yule ambaye anapanga ufutwe kazi ni mwanadamu. Kuna mtu mmoja akawa anatoa ushuhuda wakati mmoja akisema kwamba vile ambavyo alikuwa amepangiwa njama, kuna ndugu mmoja, nimuite tu ndugu ingawa alikuwa hajaokoka, ambaye alikuwa anapanga vile ambavyo huyu atafutwa kazi. Na alipokuwa akipanga hakujua kwamba naye pia kumbe chake kimotoni. Alipopanga kuwa amepanga kwa the wrong number, yeye ndiye alifutwa kazi. Unamkumbuka habari ya Mordekai na Hamani? Mpendwa msikilizaji, usiwe na uoga. Asubuhi ya leo nahisi kuhimiza mtu kwamba ndio kuna njama imepangwa dhidi yako. Wamepanga kuharibia ndoa yako, wamepanga kuharibia kazi yako, wamepanga kuharibia afya yako, wakuharibia maisha yako, lakini najua kunaye mkuu anayeweza yote ambaye ni Mungu. Kwa hivyo hao ni wanadamu. Mungu ana usemi wa mwisho. Whose report will you choose to believe this morning? Ni ripoti yake Mungu ama ya wanadamu? Wanadamu ni wanadamu tu. Leo watasema, kesho watabadilika. Nani hujaiahidiwa na mwanadamu kitu na akakosa kufail? Wanadamu watakufail, lakini wacha tumtazamie Mungu ambaye ndiye mwanzo tena mwisho, anaye uwezo wote. Kwa hivyo usikate tamaa katika hali yoyote, bali tumtazamie Mungu mwenye uweza wote. Usikate tamaa. Iwe ni ndoa yako itarudi kuwa sawa, iwe ni pesa zako, biashara yako itarudi kuwa sawa, iwe ni kazi yako, hautapoteza kazi. In fact, ni promotion naona ukipewa kwa jina la Yesu Kristo. Nothing will go wrong in your life in Jesus name, because the Bible says that tunaye Mungu ambaye anatuwazia mema, ana mpango mzuri nasi. Kwa hivyo usikate tamaa. He has good plans for you. Baba, tunasema ni asante. Wacha neno lako litimie ndani mwetu. Tuongoze katika kila hatua. Mipango ya wanadamu haitafaulu dhidi yetu. No weapon fashioned against us shall prosper in Jesus name. Have your way in us, O Jehovah, for you are great. For it is in Jesus name I pray. Amen. Amen. Ni kwenye Himizo. Mungu akubariki.